Leo tumefanya ziara ya kufuatilia shughuli za afya, ubora wa shughuli za afya kwenye mkoa wa Singida. Tulianza jana na Ikungi na leo tukawa kwenye wilaya hii kwa maana ya Singida yenyewe, kwa maana tumetembelea hospitali ya mkoa, lakini tumetembelea hospitali ya wilaya ambayo ilikuwa ni hospitali shikizi ya mkoa. Sasa tuliojifunza moja kwenye hospitali ya mkoa, kwa muda mrefu wakandarasi wamekuwa wakichelewesha kazi pamoja na kwamba wamelipwa fedha zao, na nilitaka kwenda kwa niaba ya waziri wa afya nimekuja, tumekubaliana na waziri wa afya nije niangalie kwamba ni nini kinachoendelea hasa kwenye eneo la ujenzi, na nilitaka wakandarasi wote na wahusika wanaojenga pale wawepo, lakini kuna mwenzetu wa Luba Constructor, Musti na wenzetu wa Ardhi, pamoja na sisi kuwaagiza wawepo site, waliondoka, hawakuja, hawakuwepo. Kwa taarifa sasa hivi nazopata kwa kupitia Musti wanasema wameogopa kuja, wameogopa kuja, lakini Luba Constructor ametoroka kabisa, amekataa kuja. Na tukiwa site watu wake wamekiri kwamba wameshapewa hela zote, hawana sababu za kutokumaliza, ni uzembe kwa upande wao. Lakini ukitizama kwa undani, amekimbia muhusika ambao ni mkurugenzi wa taasisi yenyewe, kampuni yenyewe inayojenga, akawaacha wasaidizi wake ambao kimsingi wasaidizi kama mliwasikia pale wanaonyesha kwamba wakipata material wao wanaweza kuendelea na kazi, lakini kazi imesimama kwa muda mrefu. Sasa tumekaa, tumekubaliana na mkuu wa mkoa, tunaenda nao, alafu tutajadiliana na mkuu wa mkoa, tutakaa na kamati ya ulinzi na usalama tuone ni namna gani atapatikana wa Musti, atapatikana wa Ardhi, lakini huyu bosi wao wa Luba Contractor anapatikanaje? Waje Singida ili na wao wapate nafasi ya kusikilizwa, watuambie shida ni nini, kwa nini kazi ambayo wamepewa hawajaifanya kwa wakati. Kwa sababu kwa mfano Luba Contractor alitakiwa mwezi wa 7 awe amemaliza, akaomba kuongezewa mpaka mwezi wa 11 na bado hajamaliza. Tunataka tujue, kama sivyo wachukuliwe hatua, na nafikiri ni wakati mwafaka kwa sisi kutafakari sheria zetu. Wakati mwingine mtu anaharibu kazi alafu kuna lupu za kuvunja mkataba, lakini wakati mwingine unatafuta namna ya kumwajibisha muhusika, inakuwa kama hazitoi hiyo nani sana. Tutaona jinsi ya kufanya, lakini ni lazima waadhibiwe na Musti kwa sababu ni taasisi ya serikali, ardhi ni taasisi ya serikali. Ikionekana kuna matatizo, basi kwa sababu ni taasisi ya serikali na wako watu walioajiriwa na serikali, lazima waadhibiwe kwa kufuata taratibu za utumishi wa umma, na hasa hili la sisi kuwaambia waje site alafu wanakataa kuja.